Oa mdogo wangu, nataka nikufunze kutumia hizi hapa kwa energy, ili baadaye ukimaliza shule unazitumia kwa energy, usiwe kunywa makali makali, sawa?
Ah, emu kwanza.
Haya, utazeeka mapema, mimi nakwambia. Ukiwa unatumia hivi bila energy, utazeeka mapema bado ukangali yangu.
Elfu baba. Energy jana si nilitumia.
Ah, ikawaje?
Baada ya kutumia energy nikajua energy ndo kali, maana nilikunywa pale, alafu nikaenda pembeni mbele za watu nikanya,
Ish. Eh.
watu wakawa wanashangilia, Sele Sele una bonge la kalio, Sele Sele una bonge la kalio. Nikamwambia nimelisi kwa shangazi. Watu wakashangilia, oh, oh. Ndo watu wakabeba mapera. Baada ya kubeba mapera wakabeba nyumba, nyumba wakaja wakazidondosha. Baada ya kuzidondosha wakaniambia, oh, 50 si yetu hiyo, 50 si yetu hiyo. Nikamwambia hamna, hii 2000 ya Ikulu. Ikulu alipita hapa akanywa biskuti akatafuna na maandazi manne, ndo akala na maji. Wakasema we ni noma sana. Nikamwambia haya poa.
Wewe Sele Msondo, umepigaje hapo? Hiyo ni pombe au ilikuwa ni umekuna nani vitu vyenyewe?
Hii ni pombe.
Sio bangi.
Ni pombe bwana.
Oh, shalewa. Hem, twende. Twende nyumbani. Twende.
Wakanywa pombe wakaacha hela hela na bia, wakambeba na kapelo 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 kampa baba, hebu niache kwanza.
Acha ujinga. Twende bwana.
Kapelo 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 kampa.
Twende.
Kaka, amka amka kaka, kuna bia kama zote.
Kaka, mimi sasa hivi nimetubu bwana, hizo mambo mimi sitaki.
Ndo nini sasa?
Nimeamka tu najishangaa, eti upako umenishukia, bado mwamini minayoambia, Selemani leo minachabia. Ah, eh, tondoke.
Sele ando mimi Selemani.
Naona mse wangu huyo
Oa niambie.
umetulia na shemeji hapo.
Nipo na wifi yako hapa.
Mwanangu nimepata mchumba mwanangu, mtoto kanielewa, kila kitu kiko fresh.
Ah? Ehe. Kwa hiyo kwenye swala kama hilo, hayo ndo maswala ya kukaa mimi na wewe kuyaongea. Kwa sababu kwenye swala kama hilo hapo la mchumba ni jambo la kheri. Kwa hiyo mimi na wewe nitakuwa na wewe ni ana kwa ana, yani bega kwa bega. Wewe utakuwa mbele, mimi nitakuwa nyuma yako kwenye swala kama hilo. Nitakusimamia ipasavyo kabisa. Nitakuwa mshenga wako kwenye swala kama hilo. Au unasemaje?
Hapo hamna cha kusema mdogo wangu. Yaani mimi niwe mbele wewe uwe nyuma yangu, si ndio maana yake?
Sasa sinakuwa na wewe Bennett bwana.
Beneti.
Nakuwa nyuma yako yani.
Sasa hapa mwanangu ishi sio kuoa hapa. Mchumba mimi sitaki hapa juu nyumbani unajua.
Sasa hapa nyumbani vipi sasa? Utamuoaje?
Wewe nao unaanza masuala ya kuoa rafiki yangu. Yaani mimi yule demu nataka nikinde. Kwa hiyo cha msingi wewe ni azime geto.
Sasa mwanangu nawe maneno gani ya mbele ya kuongea mbele ya shemeji yako nawe?
Makubwa.
Sawa wewe.
Yaani shemeji, ninavyokuheshimu, maneno gani unayoongea hapa mbele yangu mimi eh? Hivi maneno ya kukaa kijiweni mtaani huko Ndio unakuja kuongea mbele yangu mimi hapa? Geto, geto liko wapi? Hili sio geto. Yaani kama sijaolewa ndio ilikuwa geto.
Mama wewe.
Ila nimeolewa sasa hivi niko hapa. Sio geto tena.
Ah, ndio.
Umeelewa?
Unafeli mdogo wangu. Kwamba geto.
Wewe mbona jana umeomba geto kwangu na nimekuachia? Nimekupa geto fresh pale mwanangu, umekinda nini fresh? So tulia hapa, tulie. Usinyamazishe mpumbavu.
Unasemaje?
Huyu jana mimi nimempa geto fresh tu shemeji, kapiga yule demu yule pale njiani pale mwenye ukimwi yule. Kapiga fresh tu.
Elewa unasemaje?
Huyu nimemwazima geto jana, katoka kukinda demu yule mwenye ukimwi, sijui tunamwambia na ukimwi, kachukua kaenda naye chumbani kwangu na mashuka yake, shuka yangu kachafua na nimefua fresh. Leo mimi namuomba geto hapa, mnakuja mnaniwakia tu, mnaniwakia tu. Wewe mbona umepiga jana mwanangu?
Kwa hiyo kumbe huu ndio ujinga unaofanyaga, si ndio?
Ah, mna wewe naona ukawa unamsikiliza huyu bwana.
Sio kumsikiliza. Huyu namjua tangu muda, ni rafiki yako. Hivi aweze kuongea hapa je kudanganya? Eh? Kumbe mambo unaofanyia kule ndio maana kaja hapa na sasa anaomba tena naye geto, si ndio?
Ndio, wenyewe tushazoea ndo mambo yetu.
Sio kweli bwana.
Sio kweli nini? Hivi wewe mwenyewe kila hapo ukiondoka unaniambia unaenda wapi? Si unaenda kwa Sule? Aya, leo hii tena unaongea nini?
Ndio.
Huyu si Sele huyu? Au wewe unaniagaga unaenda wapi? Si kwa Sele? Sele si ndio huyu?
Ndio.
Ah, kumbe. Kumbe unaenda kwa Sele ndo na mademu zako unaenda naye kule ndo guest yenu, si ndio?
Eti
Sasa sikia baba, talaka, nguo na vitu vyangu vyote nilivyotunzwa, vya ulivyonunulia, unavyojisikia kunipa vitatangulia nyuma.
Usifanye hivyo bwana.
Mimi naanza kwenda mbele.
Ah.
shemeji umesema unaenda mbele.
Endeleeni kuazimana geto.
Wa shemeji yeye anatoboa, unajua kwenda mbele si ndio unatoboa.
Yaani haribia, anatoboa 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 nini?
Anatoboa.
Ushalizika. Si ushalizika na roho yako?
Hii kulizika ulifitu. Wewe ndio umesababisha mpumbavu wewe. Ah, ndio shemeji mwenzako anaondoka mbele. Anatoboa maisha.
Ando mimi Selemani.
Wewe kaa hapo hapo Marekani hiyo.
Sele, ando mimi Selemani.
Yaani bora nimekutana na mtoto wa kiume mwenye tabia za kike. Kama yeye sijawahi kumuona. Mchizi mkiwa anampenda sana, ila wewe ndio umefanya mpaka ameachana kwa ajili yako wewe. Hayo mambo ya kike. Haribu mapenzi yako unacheka.
Wewe umekaa na mwanao, mmekosa cha kuongea, mmeanza kuniongelea mimi, si ndio maana yake?
Hatukuongelee wewe una tabia za kike.
Tabia za kike wapi bwana? Yeye mwenyewe mbona alikuwa ananiomba geto ule fresh tu, mimi kwenda kumuomba mbele geto mbele ya mkeo ndio mwanzo kuongea ongea.
Wewe ndio umeharibu kila kitu.
Baridi basi fanya mimi nimeharibu, mimi mtoto wa kike, mimi hapa mimi naenda, alafu kama namna gani vipi?
Eh?
Baridi tu, mimi niite mtoto wa kike namna gani vipi? Alafu kama mna hela, mali hapa, mali safi wanangu hii hapo. Oi oi oi.
Bwana hamna mtu huyo.
Eh? Mimi mmeniita mimi mtoto wa kike, baridi basi, fresh.
Umefeli bwana. Ah, mtoto wa kike, mtu wa kiume anakuwa na mambo ya kike bwana, mna hiyo kufanani wala nini, wala upendezi mwanangu, mimi nakuelekeza.
Baridi mimi sipendezi.
Umeharibu bwana.
Poa, baridi. Mimi ndo Selemani wanangu, hamna mtu asenijua mimi. Fresh tu.
Au sio?
Namna hiyo baridi tu.
Wewe Selemani.
Tunaishi na nyinyi. Alafu mwambie mwanao sasa hivi mimi sasa hivi naenda. Naenda kwa Mpalange. Mama Kibonge naenda vile nanunua vitu vya mtumba na
Sele, ando mimi Selemani. Sele, ando mimi Selemani.
Ehe, tena wewe bora nilipokuona. Unajua unaletea wewe ujanja ujanja, si ndio? Yaani wewe uwezekano uniambie tuma nauli afu mimi nakutumia nauli yangu mpaka leo hujaja. Juzi ile jana leo tena hujaja. Alafu mwisho wa siku unaletea mimi ujanja ujanja, si ndio? Yaani yale mambo ya mumeo yale yeye ananitangazia kwa watu wakati Goma kaliacha mwenyewe kafanya uzembe wake, anatangazia kwa watu, oh sijui nini maachanisha sijui nini na nini. Alafu poa. Ila sele liwi ujue.
Kwanza habari za mwanaume sitaki kuzisikia. Mimi naye tushaachana. Halafu kukupenda mimi nakupenda. Siwezi kukutapeli. Siku ile sikuja kwa sababu Simba ilikuwa inacheza.
Ah, pole jamii. Eti siku ile sikuja Simba inacheza, Simba inacheza. Alafu unaniomba nauli. Wewe unaniomba nauli wakati Simba inacheza. Wakati mumeo naye ananiongelea mbovu kwa watu, oh, kanachanisha, sijui nini na nini. Yaani hapa ninakuwa na mauchungu hayo mawili.
Nimekwambia usiongee habari zake, tushaachana.
Ah, baridi basi tunaongea habari zetu. Kama Simba inacheza kwa nini uniombe nauli yangu?
Ulivyonitumia tu ndo Simba inacheza, ikacheza.
Na usi. Ah, yaani hapa unakuwa kama Ishmanula, ni unalilia mechi wakati wewe mgonjwa, si ndio? Sasa sikiliza. Hapo umekutana na akina Aziz Ki hapa. Akina Pacome Zoa Zoa. Oa. Hela yangu umekula tano bila lazima ule.
Nichekeshe.
Nisikuchekeshe. Wewe hujanijua mimi ndo ananiita Sele. Ndio mimi Selemani tunaondoka.
Wewe bwana, sasa bwacha masiala.
Bwana mimi sio Yesu, mimi Sele mwana wa Masiala.
Sele, ando mimi Selemani.
Asalamu alaykum sheikh. Kaka sasa hivi au muuni basi. Oi, ni aje?
Selemani, sitaki mazoea na wewe. Fata yako. Nitakuja kukuumiza.
Mimi bwana sasa hivi nimetubu bwana ndugu yangu.
Nimekwambia fata yako.
Hapo bwana. Sema mimi sasa hivi zako nimetubu bwana.
Tondoke, we utanikuta msikitini ama buza kanisani, nimeokoka.
Asalamu alaykum wadogo zangu. Sema nini wadogo zangu? Huu muda wa swala. Alafu ingekuwa vizuri tungetoka hapa tungeenda kupata walau hata raka moja shehe zangu eh.
Waboi na sura gani hapa kuswali?
Wasi tunataka twende huko mshikaji wangu kidimbu, kuna vyura kibao huko sawa. Sisi sio muda wa kuswali kwetu sisi sawa.
Chukulie poa kuswali, nenda wewe kaswali.
Ipo hivyo yani.
Hey, mwanangu ile shaloko baba kaenda wapi?
Hii yuko wapi kwani? Sio ule kule ule.
Wanangu, nipo huku twaini au vyula.
Hii sio poa.
Bwana. Mwana mfuate
Tuondoke mwanangu.
Allah, Allah, Allah. Sele, ando mimi Selemani.